Karibu kwenye dondoo za mwanadijitali kutoka Mamlaka ya Serikali Mtandao. Mimi ni mwanadijitali Musa Magali Enoch, na hapa utafahamu juu ya majukumu, kazi na huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Serikali Mtandao. Lengo ni kuhakikisha tunaifikia adhima ya serikali ya awamu ya sita ya kuijenga serikali ya kidijitali. Na hapa ninakukutanisha naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Serikali Mtandao, Injinia Benedict Beni Ndomba, ambaye anatueleza machache kuhusu Mamlaka ya Serikali Mtandao sambamba na uelekeo wa taasisi ya eGA kwa ujumla.
Mpaka sasa Mamlaka ya Serikali Mtandao imetengeneza mifumo mingi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za umma. Uelekeo wetu mkubwa ni kuwa na mifumo shirikishi na miundombinu shirikishi ya TEHAMA kwa ajili ya matumizi ya taasisi nyingi za serikali kwa pamoja. Mifumo ambayo tumeshatengeneza kwa kushirikiana na taasisi nyingine ni kama mfumo wa malipo serikalini GPG ambao tumetengeneza kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha na watumishi wa taasisi nyingine, mfumo wa barua pepe serikalini, mfumo wa masijala serikalini na mfumo wa payroll ya serikali pamoja na mfumo wa bili za maji, Unified Billing System. Faida ni kubwa sana, tunapunguza gharama za uendeshaji, tunawezesha kuwa na taarifa za pamoja na kuzilinda taarifa za umma. Hiyo inawezesha pia hata zile taasisi ambazo hazina uwezo kuweza kutumia mifumo ya kidijitali na kuweza kufikisha huduma haraka zaidi kwa wananchi kupitia njia mbalimbali kama simu za mkononi na mifumo mingine ya mobile. Kwa uelekeo wetu mkubwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mifumo inakuwa michache inayohudumia taasisi nyingi kwa pamoja, na mifumo yote lazima ibadilishane taarifa, na mpaka sasa tumeshaunda mfumo utakaowezesha mifumo mbalimbali ya serikali kubadilishana taarifa.
Na hizo ndiyo dondoo za Mwanadijitali kwa leo. Kwa taarifa zaidi tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunatumia jina la eGA_Tanzania na YouTube ni eGA Online TV, na pia tembelea katika tovuti yetu ya www.ega.go.tz. Karibu tuijenge serikali ya kidijitali.